Kumekucha, mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika magazeti asubuhi ya leo ya tarehe 7 ya Januari 2025. Sasa huku kwenye magazeti leo kimenuka, yaani huku hapajapoa wala hapajaboa. Nikianza na gazeti la Mwananchi sasa hapa anasema Makonda Gambo kumewaka Arusha, ambapo Makonda amshukia Gambo mbele ya hadhara akimtaka kuhudhuria vikao na kuacha kujitokeza pindi viongozi wakuu wanapofanya ziara. Gambo azungumza kusuasua kwa ujenzi wa barabara jijini Arusha. Sasa hayo yametokea sasa mbele ya watu. Mzee bwana kaambiwa hata kuhudhuria kwenye vikao ambavyo wakubwa wanahudhuria, unatembea kwenye ziara ambazo wakubwa wanafanyaje, wanatembea. Lakini pia ameongelea kuhusiana na kusuasua kwa barabara jijini Arusha. Hapa mjini tunaona kweli kuna barabara hazijakaa poa, so Makonda siku ya jana pia amezungumzia kuhusu hayo yote. Lakini pia katika gazeti hili la Mwananchi hapa ACT ya ikomalia TAMISEMI kesi 51 za funguliwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Hakikisha tu unanunua gazeti lako la Mwananchi ukapata taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa katika gazeti hilo. Lakini habari nyingine, ilipo turufu ya Lissu Mbowe Chadema Dar es Salaam, ambapo mizani ya ushindi wa nafasi ya wenyekiti wa Chadema kwa mtazamo wa wataalamu wa kisiasa unalingana kati ya Freeman Mbowe na Tundu Lissu. Hapo sasa nani atashika kinyang'anyiro hicho, Mbowe ama Lissu? Tusubirie, maana ni hivi karibuni tu kazi zitaendelea. Lakini robo wapata F Kiingereza kidato cha pili. Kiingereza bana hichi. Sasa tuzidi sana kuwapa elimu watoto wetu kuhusiana na lugha ya Kiingereza, lakini kwa sababu ni lugha ya kimataifa, so watoto wamepata wengi sana F. Sasa sijui kuna shida gani kwenye hizo shule kama wanafunzi wanapata F kwenye Kiingereza. Kiingereza kinahitaji sana utaalamu mzuri na muda mrefu sana wa kujifunza, lakini pia ukiwa active hakika utakijua. Sawa, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, siri vita ya kugombea madaraka ya fichuka. Sasa hapa tunaona picha ya Mbowe pamoja na Lissu. Gazeti la Mwananchi mwanga, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukipata utaona mapambano hayo ambayo yanaendelea kugombea kinyang'anyiro hicho cha uwenyekiti katika chama hicho cha upinzani Chadema. Lakini Majaliwa awageukie wasimamizi miradi ya serikali, lakini walimu kupimwa na wanafunzi uwezo wa masomo ya sayansi. Sasa hatua hii ni nzuri sana. Tusiwe tu tunafundishwa na walimu, kumbe kuna walimu wengine wameishia kukariri tu jamani. So wamefanya jambo zuri hapa, lakini shule ya msingi yaweka wanafunzi njia panda. Sasa ukitaka kupata taarifa kwa undani, nunua gazeti lako la Nipashe ukapata taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo anasema Mwigulu aanza mwaka na TRA aiagiza wadaiwa sugu wasakwe bila kuvuruga biashara zao. Lakini pia aitaka iache upendeleo matumizi FDCs, lakini wafunguke lengo makusanyo, wavuke lengo kwenye makusanyo. Sasa hapa tunaona pia Daktari Mwinyi aahidi mazuri wa wawekezaji. Habari unapata katika ukurasa namba 7. Tanzania kusaka trilioni 133.4 za umeme. Sawa, tunategemea mpaka ifikapo 2030 mambo yote yamekaa poa kabisa. Gazeti la Majira, ACT yatua mahakamani na kufungua mashauri 51. Sasa ni ya kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa katika wilaya 11 nchini, yasema ni utekelezaji ahadi yake ya kupigania haki, demokrasia. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Mapato yatokanayo na utalii yathibitishwa umahiri wa Samia. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Nikimalizia na gazeti la Mwanajamii hapa, nyaraka za waumbua bodi ya wadhamini. Mambo gani yametokea hapa ambapo vielelezo zaidi vyaanikwa, lakini pia waendelea kumwomba Rais Samia kuingilia kati, lakini pia anasema wadaiwa kutumia fedha za misaada kujinufaisha. Seriously? Hela za misaada jamani, mnazitumia kujinufaisha nyinyi wenyewe na familia zenu jamani, that is not good. Lakini Januari ya moto, CCM Chadema, kitendawili kutegeuliwa mrithi wa Kinana, makada maarufu wa chomoza, lakini Chadema sasa mpasuko ni dhahiri. Magazeti hayo yote ukitaka kupata ili kusoma taarifa kwa undani ambazo zimeandikwa, hakikisha unaenda sehemu ambapo magazeti yanauzwa, unanunua kwa bei utakayoambiwa, ukapata nakala yako kabisa, ukasoma kwa undani, ukapata taarifa ambazo zimeandikwa kule. Lakini pia mtazamaji wa SQF TV, nizidi kukuambia, nasema asante kwa kuchagua na kuendelea kuitazama SQF TV. Bado kambi zetu za matibabu zinaendelea, na hapo tunategemea Tabora hivi karibuni tunaingia hapo Kwenda kufanya upasuaji kwa ajili ya watoto wanaosumbuliwa na mdomo wazi. Hakikisha unamfikisha mtoto wako siku moja kabla. Sina la ziada, mtazamaji wa SQF TV, nikutakie asubuhi njema. Tukutane tena baadaye katika habari za jioni, utakuwepo nami Pendo Gordon.